Jitayarishe na Ramadhan Karim na Sheikh Aboud Muhammad Al-Shirazi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, katika matayarisho ya Ramadhani tulizungumza saumu, maelezo yake na fadhila zake, na ni nani anayepaswa kufunga, yani ni mtu aliyekuwa na sifa gani ambaye apaswa afunge, amewajibika afunge. Tukaeleza mtu ambaye ni Muislamu kisha amebalighi, kisha akawa ana akili, kisha ana uwezo wa kufunga, yani anao siha, anao nguvu za kuweza kufunga, huyu amewajibika afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani hana udhuru wa kuacha saumu kama ile, madamu yuko katika siha kamil na ni Muislamu na anibaligh na ni aqil. Hayo tulieleza katika maelezo yaliyopita. Leo insha Allahu taala tutazungumza masala ya nia katika ibada ya saumu ya Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakati alipokuwa azungumza amali zote, alisema amali zote anazozifanya mja huzingatiwa nia. Pengine mtu henda akafanya amali na amali kama ile kwa kuonekana na watu huonekana ni katika jumla ya amali za akhira, yani yeye afanya aijenga akhira yake, lakini ikaswiri ikawa amali kama ile haina maana yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu imekosa nia ndani yake. Nia iliyotiwa, malengo yaliyokuweko katika amali kama ile ikawa si malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani nia yako wewe hukumtakasia Mola wako aliyekuumba Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na ndiyo ukisoma katika matukio yaliyokuweko wakati wa nyuma, wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni walipoamua kwenda kujenga msikiti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alieleza akisema kuwa yoyote ambaye atamjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti, hata kama ni mfano wa kitundu cha ndege, basi Mwenyezi Mungu bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi mtu kama yule. Walakin ilipokuwa imekosekana nia mzuri katika ujenzi wao wa msikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkataza haswa Bwana Mtume Muhammad asiende kusimama wala kuingia katika msikiti hono, akimwambia la taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Yani usiende kabisa kusimama katika msikiti kama hono, masjidan dirar. Kwa nini? Na ni msikiti umejenga kwa sababu nia yao katika kuujenga msikiti ilikuwa si lillahi ta'ala. Na ndio Bwana Mtume Muhammad kuyafunga yote hayo katika amali zote akisema innamal a'malu binniyat, yani amali zote huzingatiwa nia, amali zote huzingatiwa nia katika kusihi kwa amali kama ile. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mmoja hulipwa kulingana na nia yake. Yani kusihi kwa amali yako huzingatiwa nia, na katika kulipwa malipo yanayopatikana katika amali kama ile unaoifanya kadhalika huzingatiwa nia. Ikiwa nia yako ilikuwa si lillahi, malipo yake yatakuwa ni mtu ambaye amefanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Na ndiyo wakati wa hijra pana watu walihama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake tu, Na pana na watu ambao walihama kwa sababu mtu katika mji wa Maka kulikuwa na mwanamke amtaka, mwanamke kama yule ikawa amemkosa, amekwenda zake Madina, na yeye akahama kwa ajili ya kumpata mwanamke kama yule.
Pana na wengine maisha ya mji wa Makka waliyaona ni magumu, wakaona katika mji wa Madina umeanza kufunguka, kwa hivyo afadhali tuende Madina, sisi tutafungukiwa katika maisha yetu. Mtume alayhi salatu wasalam akawazungumza wote hawa akisema, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fahijratuhu ila Allahi wa rasulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Yoyote ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya Mungu na mtume wake, basi malipo yake ya kuhama kwake yako kwa Mungu na mtume wake. Na yoyote ambaye kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate, ama mwanamke apate kumuoa, basi hijra yake, malipo yake ya kuhama kwake ni kwa lile alilohamia, bimaana atapata lile alilolinuilia katika amali kama ile, lakini kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana chochote ambacho atakipata. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa awazungumza watu wa kwanza watakaowashiwa moto, yani watakaoingizwa katika moto siku ya Kiyama, kabla ya kuingizwa wenye kuabudu masanamu wale mushrikina, kabla ya kuingizwa wao katika moto, Mtume alayhi salatu wasalam aliwahesabu watu hawa akisema, mtu wa kwanza ni mwanachuoni, wal iyadhu billah, msomi aliyesoma kisha akafariki, na wa pili ni mtu aliyepigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tatu ni mtu aliyetoa mali yake. Hawa watu watatu watasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waulizwe. Huyo atasema, ya Rabbi, mimi nilisoma na nikasomesha, nikatoa watu katika ujinga, nikawawezesha wakaweza kukijua kitabu chako, wakaweza kujua sunna za mtume wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie, kadhabta, umesema urongo, hayo yote hukufanya kwa ajili yangu, bali wewe ulifanya liyuqala, ili watu wapate kusema annaka alim, kwamba wewe ni mwanachuoni. Mtume aseme kwamba mja kama yule, fayumaru bihi fayushabu ila an-nar, aamrishwe akunjwe kunjwe apelekwe katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Aletwe mtu ambaye ni tajiri aliyetoa mali yake, mwambia, he, na wewe umefanya nini katika dunia yako? Sema, ya Rabbi, mimi uniruzuku mali nikayatumia katika mambo ya halali na nikatoa, nikawasaidia mayatima, nikafanya kadha wa kadha wa kadha kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu amwambie, kadhabta, umesema urongo, bali wewe umetoa liyuqala, ili watu wapate kusema kwamba fulani ni jawad, fulani ni mi'ta, yani ni mwenye kutoa, ni mtu ambaye husaidia sana. Waqad qila, malipo yako ushayapata, watu washayazungumza hayo duniani. Fayumaru fayushabu bihi ila an-nar, amrishwa kunjwe kunjwe naye apelekwe motoni. Mtu wa tatu ni aliyeuliwa katika jihad. Mwenyezi Mungu amwambie, haya, na wewe umefanya nini? Sema, ya Rabbi, mimi ulinipatia nguvu na shajaa, nikaingia katika maaraka, nikaua kufar ambao ni maadui zako na maadui wa mtume wako na maadui wa Uislamu, mpaka nikauliwa katika njia yako. Mwenyezi Mungu amwambie, kadhabta, umesema urongo, yote hayo hukuyafanya kwa ajili yangu, bal qatalta liyuqala annaka jari, wewe ulipigana ili watu waseme kwamba fulani shujaa kweli kweli. Waqad qila, watu wamesema. Fayumaru fayushabu bihi ila an-nar. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaoendea ama unaotujia, Mwenyezi Mungu atubarikie katika masiku haya yaliyobakia katika Shaaban na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao una fadhila kubwa ndani yake, fadhila ambazo hata ukataka kuzieleza kwa uhakika wake utaangukia pale alipozungumza Mwenyezi Mungu, illa saum, isipokuwa saumu, fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi ndiye nitakailipa. Saumu kama hiyo ya mwezi mtukufu kama hono, nguzo katika nguzo za Uislamu, ruknun min arkani lislam, iliyowekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lau haitokuwa na nia khaliswa lillah, haitokuwa na nia ya kumtakasia Mwenyezi Mungu peke yake, basi saumu kama ile huwa haifalii chochote. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akizungumza, rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa aljuu wal atash, henda mwenye kufunga akawa afunga na hana anachokipata katika somo yake isipokuwa ni kiu na njaa. Katika asbabu za msingi za msingi kabisa zinazomfanya mtu awe afunga njaa, bimaana yeye ni njaa na kiu ndio malipo anayoipata katika somo yake, ni kukosa nia mzuri lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Masala ya nia katika saumu ya Ramadhani, saumu ya faradhi, ulama wakatuambia kwa kuwa ni lazima Mtu ailaze nia kama ile, bimaana kullu laila, kila usiku katika masiku ya layali Ramadhan, katika masiku ya Ramadhani lazima utie nia kuanzia usiku. Yani wakati wake ni muwassa, ni wakati mrefu. Waweza ukatia nia pale jua likizama tu, waweza ukatia nia baada ya kufuturu, waweza ukatia nia baada ya kusali tarawih, waweza ukatia nia kabla alfajiri pale wakati umeamka kula daku. Almuhimu ipatikane nia ya saumu ya Ramadhani, saumu ya faradhi wakati wa usiku. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa mapokezi tofauti tofauti yaliyopokewa na Sayyidina Ibn Umar, Sayyidina Abi Huraira, yaliyoko katika Sahihu al-Bukhari, yaliyoko katika vitabu vingine vya sunna ambazo ni ahadithi mashuhura. Mtume alayhi salatu wasallam akisema katika jumla ya hadithi hizo, man lam yubayyit as-siyam, mtu ambaye hakuilaza saumu, bimaana mtu ambaye hakutia nia wakati wa usiku kwa ajili ya kutaka kufunga kesho saumu ya faradhi ya Ramadhani, basi huyo huwa hana saumu. Katika masala haya ulama wakatutofautishia kati ya saumu ya faradhi na saumu ya sunna. Asema saumu ya faradhi ni lazima uitilie nia kuanzia usiku. Ama itakapokuwa masala ni saumu ya sunna, basi una nafasi ya nia yako ya saumu kama ile kuitia hata kama ni asubuhi. Almuhimu isifike jua likawa limefika katika utosi kwenda kupinduka. Na hii ni dalili waitolea katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika masimulizi ya Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Sayyida Aisha asema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuja nyumbani akauliza kuna chochote, yani wakati wa asubuhi ataka chochote apate ale. Sayyida Aisha akamwambia Rasulullah, hakuna kitu. Mtume alayhi salatu wasalam pale pale akamwambia idhan fa inni saimun, kwa hivyo basi mimi nimefunga. Yani pale pale Bwana Mtume Muhammad alitia nia, akaitemka nia yake kwamba mimi nimefunga, na Sayyida Aisha ndiye anayeyaeleza hayo. Kwa maelezo kama hayo, ulama wakafahamisha ya kuwa masala ikiwa saumu ni ya sunna, umeamka asubuhi ulikuwa huna nia ya kufunga wewe, lakini nishati zikakuchukua na ikawa hujakula kutoka ingia alfajiri mpaka wakati kama ule, ukasema basi mimi leo afadhali niendelee na saumu lillah, basi saumu yako ya sunna sahihi, haina tatizo. Lakini masala ikiwa ni saumu ya faradhi ya Ramadhani, haifai saumu kama ile kuendelea kwa mtu kama yule wakati itakapokuwa hakuitilia nia kuanzia usiku. Masala ya nia katika jumla ya masala yanayofungamana na masala ya nia, je, nitatia nia mwanzo tu wa Ramadhani ama kila usiku? Hapa yatakiwa ieleweke vizuri sana. Waliozungumza katika ulama, mfano wa Alimamu Malik katika Almadhahibu Alarbaa, kwa kuwa waweza ukatia nia kuanzia mwanzo Ramadhani, ni kwamba i'tiqadi ni saumu ya Ramadhani ya mwezi mzima ni ibada moja. Na waliozungumza kwamba kila siku ni lazima uitilie nia, ni kwamba mwezi mzima wa Ramadhani kila siku ni ibada ya peke yake. Bimaana lau utaacha siku ya kwanza, sio kwamba saumu yako Ramadhani mzima huna tena, ama lau utaacha katikati, zile zilizopita na zitakazofuata zitakuwa hazifai tena, la hasha wakalla. Kwa hivyo hao wakatolea dalili ya kwamba ni lazima kila siku utie nia. Kuweza kukusanya kauli zote mbili, wewe mwezi ukihakikisha kwamba umeandama na umetangaziwa kwamba kesho Ramadhani, tia nia ya kwamba mimi nimenuilia kufunga mwezi mzima wa Ramadhani. Kisha kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huo utatia nia, utakuwa umetoka shakani kwa kuzikusanya kauli zote mbili. Na waliozungumza kwamba waweza ukatia nia kufunga mwezi mzima wa Ramadhani walieleza kwamba nia yenyewe ni lazima ipatikane siku ile ya kwanza. Siku ile ya kwanza mwezi umeandama ndio uweze kuweka nia kama hiyo. Walakin ikiwa wataka kutoka katika shaka ya masala yote hayo, wewe ni kila siku pale wakati ukifungua somo yako, baada ya kuleta zile dua ambazo tumesisitizwa tuzilete, tutakazokuja kuzieleza insha Allahu taala, basi wewe weka nia, wa bisaumi ghadin nawaitu, na kesho ni pia nimenuilia kufunga lillahi taala. Mwenyezi Mungu azitakase nia zetu, atakabalie tauba zetu. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa aanahum alayhi, rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaykum Rahmatullahi taala wa barakatuh.